Mambo yanazidi kuwa mengi alafu muda ni mchache. Can you imagine Wema Sepetu amekuja na jambo hili tena la kustaajabisha, jambo gumu kweli kweli kulimeza ama kuliamini kama Wema tena angeweza kurudi huko ama kuyafanya mambo ya ajabu kiasi hiki, ikiwa ni mtu ambaye anapewa maonyo ama ni mtu ambaye anapewa maneno kila siku na vichambo vya juu, lakini mbona amekuwa ni mtu ambaye habadiliki? Of course unafahamu wewe mwenyewe siku za hivi karibuni hapa kumekuwa na story nyingi sana kumhusu Wema Sepetu na Whozu, Chibaba na Chimama. Imekuwa ni kapo ambayo imepigwa vita kweli kweli, lakini mwisho wa siku watu ilibidi tu waielewe, na katika zile kapo ambazo zilikuwa zikijulikana Bongo na zilizokuwa zikitrendi, basi ya Wema Sepetu na Whozu nayo ilikuwa kwenye listi. Ilifikia kipindi watu wakawa wanaipenda sasa, na watu wakasema makweli Wema Sepetu amempenda Whozu, ngoja tu tuwaache. Lakini Whozu naye akawa anaonyesha ile hali ya kumpenda kweli kweli. Siku hizi tu sijui ni kitu gani kimeweza kutokea hapa kati, hatuwaoni tena wakipostiana. Je, kuna shida? Maswali mengi sana watu walikuwa wakijiuliza ama walikuwa wakiulizana bila kupata majibu. Kabla ya kupata majibu ya maswali hayo kuhusiana na Whozu na Chibaba kuwa kimya kwa kipindi hiki, Wema Sepetu ametujia na jambo lingine. Hii sasa tunaweza tukasema kubwa kuliko ama Wema amechafua hali ya hewa ni Mange Kimambi Voice. Na Wema Sepetu kuhusiana na kuchafua hali ya hewa si habari ya kwanza kuisikia. Mara nyingi sana Wema Sepetu anafanyaga mambo ya ajabu kweli kweli, na ndio maana hata hili la Whozu, kabla ya watu kusema kwamba okay, ngoja tu tukubaliane nayo kwa sababu tayari mapenzi ya watu huwezi kuyaingilia, lakini tayari huku watu walishaanza kuyapiga vita, tayari walishaanza kusema hapana, Wema Sepetu yani huyo sio type yako, si mtu ambaye unapaswa kuchangamana naye, si mtu ambaye kweli kabisa unapaswa kurandana naye kwa sababu ya status yako. Tambua tu kwamba huyo mtu wewe kwako anafuata kiki, bana, huyo mtu kwako anataka tu yani vile umaarufu, naye pia aweze kupata fame, aweze kupata nini, lakini si kwamba eti huyu ataenda na wewe kwa maisha yako yote, unaelewa. Na tayari Whozu alisha tu promise ndoa mwaka 2023. Alisema mwaka 2023 ni mbali, ni kesho tu hapo. Na swala la ndoa sio kwamba unalala unaamka tayari umefunga ndoa. It's a process kweli kweli. Licha ya kwamba hata Wema Sepetu yeye mwenyewe alituambia kwamba tayari kwa wazazi wa Zuchu, I mean kumradhi, kwa wazazi wa Whozu anatambulika. Yani tuseme yani yeye na mamake mkwe hawana shida kabisa. Lakini kwa habari ya ndoa Wema Sepetu akatuambia kwamba yani kwa habari ya ndoa hapana, hayuko tayari kuolewa. Sasa tunasema maana una date naye huyo for which purpose? Ama tu ni mtu ambaye uko naye kwa mpito. Sasa huenda ni kweli Wema Sepetu hakuwa amemridhia Whozu kindoa, alafu Whozu akawa amemridhia kindoa, na ndio maana mahusiano yao pengine yatashindwa kuendelea, na hatimaye Wema Sepetu amegeuka upande wa pili, na leo hii kukutana na hii post ambayo Wema Sepetu inamuonyesha yuko na mtu mwingine tofauti na Whozu. Mara baada ya kukutana na hii clip, mimi nimeizoom kwa kweli, nimeitazama zaidi ya mara 5 kutaka kujua kwamba kwa haraka haraka unaweza ukahisi kama ni Whozu kwa sababu ya mavazi yake. Whozu anapenda kuvaa vitambaa ama vilemba, ukitazama lipsi zake, weupe wake na swaga zake na ndevu, unaweza kadhani kama ni Whozu, lakini sio Whozu jamani. Huyu ni mkaka mwingine kabisa na ni makamo ya kina Whozu, lakini zaidi huyu watu wanasema hapana, huyu mbona kama hayupo kwenye listi yetu wanaume. Ninapozungumza hivyo, yani unaelewa, yani kwamba wanaume wanasema hayupo kwenye listi ya wanaume, yani ni kama kidogo ametoka. Unafahamu siku zote wanasema da, kweli idadi ya wanaume inazidi kupungua, na ndio maana wanawake wanazidi kuwa wengi kwa sababu ya vitu kama hivi. Jamani, hii ni clip ambayo ina trend kwa sasa huko mtandaoni, na bila shaka ni ya hivi karibuni, kwa sababu ukimtazama Wema Sepetu nywele zake kwa sasa ni kama hizi. Kwa huyu ni mtu ambaye yuko na Wema Sepetu na hawezi ukasema eti tu ni rafiki yake ya kawaida. Hapana, ukijaribu kutazama hiyo background ya wimbo nao wimbo hapo na vitu ambavyo Wema Sepetu anafanya na huyo mkaka ambaye watu wanamtafsiri kama mdada lakini ni mkaka, unaweza ukasema Wema Sepetu jamani, mbona kama mshipa wa aibu umeshachomoka kitambo, ama ni kitu gani ambacho anakitafuta kwa umri wake huwa miaka 40? Unafahamu wimbo ambao unasikika hapo Ni mahaba yamenishika, mahaba yamenizidi. Unaona, yani mahaba yamenishika, mahaba yamenizidi. Wema Sepetu anaambiana na huyo mtu wake hapo. Afadhali angekuwa Whozu tungesema hawa ni wapenzi, kwa hiyo haina shida hata tukiwaona hivyo. Lakini mtu mwingine tofauti na Whozu. Alafu tayari Wema Sepetu tulishajua kwamba yuko na Whozu. Sasa sisi tufanyeje? Tuamini kipi? Watu wengi sana wameshtushwa na hili jambo. Na Wema Sepetu anachokifanya hapo ni kuachia makisi kama yote ya mashavuni kwa huyu mtu ambaye yuko naye hapa. Huwezi ukasema ni urafiki wa kawaida huu. Unampigaje busu rafiki yako wa kawaida alafu sio wa kike? Ni wa kiume. Kwa nini? Kwa Wema Sepetu anambusu huyu bwana hapa na huyu bwana anambusu Wema Sepetu. Na wimbo ndo huo hapo, mahaba yamenizidi. Na ukiwatazama ni kweli wapo kwenye mahaba. Ehe, yani wapo kwenye huba, wapo kwenye mahaba. Comment zinasemaje kuhusiana na hili jambo? Huyu anasema sasa huyu kaka ni zaidi ya Wema, maana yeye kabadili jinsia, bora Wema. Hehe, jamani. Huyu anasema jamani, watupumzishe kidogo, tupo kwenye msiba mzito, au hawaoni? Kwa anamwambia Wema Sepetu hapana, ifike mahali watupumzishe kwa sababu sasa tunaomboleza, tupo kwenye msiba wa mtoto wa Davido na Chioma. Kwa watupumzishe na mambo yao ambayo hayana kichwa wala miguu. Huyu mwingine akacomment akasema kijamaa kama Huyu anasema ajiheshimu wakati ana jamani, kuna comment nyingine ni ngumu kuzisoma, usione kwamba nasoma alafu simalizi, zina ukakasi kwa sababu ya jambo ambalo amelifanya Wema alafu na huyu mtu ambaye anaonekana naye hapa. Huyu anasema wameshaachana na Whozu mara hii, anauliza. Huyu anasema sasa nani tena? Mwingine anasema ifike mahali Wema naye ajiheshimu sasa, yani ifike mahali Wema ajiheshimu. Kipindi cha kati hapa alikuwa ni mtu ambaye ana stara kama zote. Yes, mara tu baada ya ile issue yake na yule future husband, Wema Sepetu natambua aliomba msamaha hadharani akasema hatorudia. Yani hatorudia, hatorudia. Na kuanzia pale ni kweli alikuwa na heshima na mahusiano yake akaanza kuyaweka private kabisa. Watu wakasema ama kweli Wema Sepetu amekuwa. Lakini mara tu baada ya kumpata Whozu, jamani, ni kama hakuwahi kupendwa. Watu wanasema hapana, watu wengi sana wapo kwenye mahusiano lakini si kwa staili hiyo. Huyu hapa ka comment akasema sasa huyo kaka ni zaidi ya Wema. Hehe, mwingine wanasema kwamba huoni kalegea huyo, hakuna kitu hapo. Mwingine akasema hapo Wema ndio yupi? Yana anauliza mbona sasa kama mkaka naye kafanana na Wema, Wema ni yupi? Mwingine akasema huyu ni man down, huoni? Huyu anasema Tanzania ni mabusu. Huyu anasema mama huruma. Mwingine akasema hiyo simu haikamati network. Huyu anasema wewe Wema TZ nzima wanaweza anyway. Mwingine akacomment akasema au kina ukimwi, mbona hivi? Naomba Wema Sepetu au ana ukimwi, mbona sasa hivi? Kwa sababu unajua watu wengi sana ambao wana ugonjwa huo wanatafuta wa kufa naye. Mwingine akasema why yeah fine girl with useless mind. Jamani, wewe anasema mbona sielewi kwa kweli. Wewe anasema Chiwozu jamani. Wewe anasema huoni kalegea huyo, hakuna kitu. Mwingine akasema sasa kwani kuna mwanaume hapo? Wote si ni chimama hao jamani. Mwingine akasema ukisikia zoa zoa basi ndio huyu sasa. Wewe anasema toka miaka ya 90 yukogi hivyo hivyo, Chibaba akajiue sasa. Mwingine akasema huyu kama hana ngoma basi ngwengwe hakunaga. Yani iko hivyo. Wema Sepetu watu wamemfikiria vibaya kweli kweli. Ukitazama hizi comment ambazo zinashushwa hapa, wewe mwenyewe unaona kabisa watu tayari wameshamchoka Wema Sepetu. Hata kama tulishaanza kukupenda, tulishajua kabisa ni mapenzi yenu wewe na Whozu, tusingeweza kuwabishia kwa sababu hata nani huyo Kajala na Harmonize si kwamba wanalingana umri, unaelewa. Lakini ukija kwa Zari na boyfriend wake ni sawa, tunawapiga mawe, tunawasema, lakini end of the day unaona vitu ambavyo wanavifanya ama wenyewe wamependana. Kwa hiyo kusemana ama kusemwa kupo, lakini mwisho wa siku mtu unaacha tu kwa sababu ndo maisha aliyoyaamua. Sasa Wema Sepetu ameonekana tena na jambo hili.
Kwa akili tu ya kawaida ya kiutu uzima, wewe ambaye unanisikiliza, una kipi cha kumshauri Wema Sepetu katika haya ambayo anaendelea kuyafanya na katika umri wake na katika status yake, kuwa mwanamke wa kwanza hapa Bongo mwenye followers wengi, huku akiwa wa pili East Africa nzima baada ya Zari, ni yeye kuwa na followers wengi zaidi ya milioni 10. Can you imagine? Leo hii anafanya vitu hivyo, afu ni icon. Anyway, achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.